Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kule nyuma hamna taa? Maana sioni wateja wangu. Shemasi mkuu, unaweza ukawasha taa kule nyuma. Basi tunamshukuru Mungu kwa mianzo hii mipya ya siku 10 za maombi. Atakayeendesha somo katika kanisa la Segerea ni Pastor Gibson kutoka kule Mtwara, lakini kwa bahati mbaya amepata dharura itakayomfanya afike hapa mwishoni mwa juma. Hivyo yeye atakuwepo hapa kuanzia Jumapili, na mimi nikaona nimshikie kwa hizi siku chache, kwa sababu nilikuwa nimeamua nisiwe na juma sehemu yoyote, ila niwe tu na mimi msikilizaji zaidi, nikihubiriwa na mimi nikipata mibaraka ya siku 10 za maombi. Lakini bahati mbaya sana nikageuka kuwa tairi ya spare. Kwa hiyo basi tunamshukuru Mungu. Lengo la siku 10 za maombi, mahubiri yawe mafupi sana, dakika 5 mpaka 10, maombi yawe mengi. Unajua dunia hii pasipo maombi huwezi kufanikiwa kabisa, na unapaswa uwe na ratiba za maombi nyakati zote. Baada ya siku 10, nimefurahi wengine wengi wameenda siku 40, wanafunga kwa siku 40, sio 10 tu, wanafunga kwa siku 40 wakimlilia Mungu, wakimuita Mungu kwa mambo mbalimbali. Ndugu zangu, Waefeso 6 anasema kupigana kwenu si juu ya damu na nyama, bali ni dhidi ya wafalme na majeshi ya pepo wabaya. Kwa tafsiri ya mbingu ni kwamba maadamu umeamua kuwa mwadventista msabato uliye kamili, upo vitani. Dada mmoja anaimba kwaya, anahudhuria mazoezi vizuri, na anasema ninaimba kwaya ili nisipate vita, nisiingie kwenye vita. Nataka nikwambie, kadri unavyokuwa na Mungu zaidi, vita yako inakuwa kubwa zaidi. Kadri unavyotunga nyimbo zaidi za kwaya, vita yako inakuwa kubwa zaidi. Kadri unavyosoro vizuri kwenye nyimbo za kwaya, vita yako inakuwa kubwa zaidi. Kadri unavyotoa zaka vizuri, ndivyo vita yako inavyokuwa kubwa zaidi. Nikakutana na watu wengine, nilienda makambi pale Shinyanga, anashona, mke wake akishona gauni la kitenge, mwanaume naye kashona batiki, sare sare na mke wake, sare sare na mke wake, sare sare. Nilipomwona Jumapili, Jumatatu, Jumanne nilipomuuliza akasema, unajua pastor, tumeamua kushona sare ili wale vizabizabina wanaovizia mume wangu waone tunapendana wasije. Nikamwambia pole sana, kadri unavyopendana zaidi na mke wako, kuna wengine watatamani hiyo furaha, watataka waonje mwenzao anaonja nini, watakuja zaidi. Kadri unavyofanya jambo fulani vizuri, vita inakuwa kubwa zaidi. Na kwa sababu tupo kwenye ulimwengu wenye vita, Biblia inasema katika ulimwengu wa roho kuna vitu leo usivyoviona, lakini ni makombora ya vita yanaelekezwa kwako. Siku moja nimuuliza mtu fulani, nani hajawahi kurogwa? Niliuliza kanisa fulani, wote wakashusha wakasema sisi hatujawahi. Ninataka kukuambia wote ninyi mmewahi kurogwa, ila isipokuwa katika ulimwengu usioonekana kuna vita inayopiganwa na Yesu. Ndio maana hivyo vitu havikufikii. Tupo ulimwengu, maadamu tupo ulimwenguni, tupo kwenye vita. Mambo mbalimbali yanayokusibu, upo kwenye vita. Watu wapo kwenye vita isiyo ya kawaida.
Na vita ya Mkristo haipiganwi kwa damu na nyama. Wanasema ukiwa na mtu anakukorofisha ukapambana naye, umefanya vita ya damu na nyama, maana yake hautashinda. Vita yoyote inapiganwa kwa kiroho, na ndio maana nasema vaeni silaha zote mpate kushindana katika vita. Silaha zinavaliwaje? Kwa maombi. Silaha yako unaivaa kwa maombi. Chukua muda wa wewe kufanya maombi. Ukiwa ndani ya basi unaingia, fanya maombi. Ukiwa unaingia ofisini, fanya maombi. Ukiwa nyumbani kwako, fanya maombi. Hujapanda basi, fanya maombi. Baba wa mbinguni anasikia. Haleluya. Hivyo jioni ya leo ninakualika nyakati zote uwe mtu wa maombi. Mimi nakupa chachu ya kufanya maombi. Kila mtu ana uzoefu wake. Siku moja nilikuwa makambi Dodoma, akaja dada mmoja akaanguka chini. Mchungaji, nilikuwa nakusikia leo mpaka uniombee. Yule dada alikuwa hajapata mtoto miaka 10. Tukafanya maombi, basi akawa ananisumbua usiku, niombee, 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 tunaomba, niombee, tunaomba. Baada ya miezi 3 akakatika kabisa. Na mimi kwa sababu na watu wengi wa kufanyia nao maombi sikumfuatilia. Kumbe tangu apate mimba akaacha kunisumbua na maombi. Niliporudi tena Dodoma miaka kadhaa, katika kubariki watoto namuona ameshika mtoto, anasema ni matokeo ya yale maombi. Yani aliomba sana anapotaka mtoto, alipopata hata kusema mchungaji nashukuru au badilisha aina ya maombi tumshukuru Mungu, akakatika. Hiyo ndio tabia sisi wengi huwa tunamuita sana Mungu tunapohitaji, tukishapata tunamwacha Mungu. Mimi nakupa changamoto jioni ya leo, jifunze kumuomba Mungu nyakati zote. Shida inapokuja ikukute ukiwa kwenye maombi. Vifo vinapokuja vikute ukiwa kwenye maombi. Mambo mbalimbali yanapokuja akukute ukiwa kwenye maombi. Fanya maombi kuwa desturi ya maisha yako, iwe ni desturi katika mfumo wako wa maisha. Hivyo siku 10 za maombi zipo kutuamsha Waadventista wa Sabato kumuita Bwana kwa namna yoyote, na Mungu atajibu. Ngoja nikupe kisa. Kisa wewe unaweza kuona cha kawaida. Siku moja nikaamua kwenda Mikumi na familia yangu. Sasa lengo ilikuwa ni kumtafuta simba tumuone. Tafute siku ya kwanza hayupo. Siku ya pili hatujamuona. Asubuhi tukaomba na watoto, Mungu leo saidia tumuone simba. Na watoto wakasema, Mungu saidia tumuone simba leo. Na mke wangu akaomba. Tulikuwa very serious na Mungu. Sasa pale Mikumi tumeshaachana na tua, sasa tupo kwenye gari yetu, tumeshuka kwenye gari ya watalii, tunarudi zetu Dar es Salaam. Ukitoka pale getini Mikumi, tukatoka, tumesha hapo sasa ndio tumeenda kumuona simba, halipo. Tumeingia pale main road, tukasikia tembo analia. Wow! Kumbe simba watatu wamelala, tembo kawafurumusha. Sasa wanapokimbia wanataka kuvuka barabara, getini pale wanatuona sisi. Kwa hiyo sisi hata tour guide ya kujua kuna simba. Kwa hiyo sisi tukawaona simba vizuri, tukawaona simba vizuri, alafu wakapotea. Mungu alijibu ombi, hakujibu? Ndugu zangu, katika jina la Yesu, mwite Yesu naye ataitika. Na ndio maana somo letu leo linasema uko wapi? Katika Mwanzo ile 3 fungu la 9, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia uko wapi? Baada ya Adamu kutenda dhambi na kula tunda. Na nataka nikuambie jambo moja. Adamu anapewa maagizo, mtakapokula tunda hakika mtakufa.
Maagizo anapewa baba wa familia, kichwa, na akasema msiachane, muambatane pamoja. Maana yake majaribu yakikukuta peke yako ni rahisi kukuondoa. Majaribu yakikukuta peke yako ni jaribu, muambatane. Asubuhi ya leo, jioni ya leo, Biblia inatuambia penye umoja shetani hana nafasi. Baba na mama, mkiwa watu wa maombi, shetani hana nafasi. Kanisa, mkiwa na umoja wa maombi, shetani hana nafasi. Mkiachana tu, shetani anawapiga kama alivyompiga Adamu na Hawa. Ambataneni, wakaachana, akawaingilia. Na ndio maana Petero akiwa gerezani, kanisa lilifanyeje? Liliomba. Walikusanyika wakiomba. Na Petro anatoka gerezani, anawaambia Adamu na Hawa, muambatane. Kilichofanyika, Adamu akaachia mkono wa nani? Wa Hawa. Shetani alikuwa akiwawinda wakati wote, anakosa fursa, maana ni nguvu za watu wawili za maombi zitamshinda. Na sasa wanapoachana, anamvaa Hawa, na anapomvaa Hawa, sihubiri sana hilo somo, Hawa anakubali kula tunda, na anapokula tunda, Biblia inasema ukila hakika utakufa. Na ndio maana Hawa anapokula hafi pale pale, anapokula awi uchi pale pale, anapokula haisi hatia pale pale. Kwa nini? Na ukisoma tafsiri zinasema utakapoweka tunda kwenye midomo yako pale pale unaanguka. Kwa nini Hawa anapoliweka kwenye mdomo aanguki pale pale? Spirit of prophecy anasema Mwokozi wetu Yesu, Hawa alipoliweka tu mdomoni aliapia mara tatu as a human being kwa Mungu Baba, akimwambia nimeshajitoa kwa ajili yao, usimuue. Ni kweli umesema akila atakufa, nimejitoa kwa ajili yao, usimuue. Jioni ya leo Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nikimpenda mtoto wangu tamlipia ada, nikimpenda mtoto wangu tamshonea nguo, nikimpenda mtoto wangu tamnunulia zawadi, nikimpenda mtoto wangu nitambusu nikifika, nikimpenda mtoto wangu nitamlinda. Nataka nikwambie, kwa sababu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu sio miti, ulimwengu ni watu wanaokaa kwenye ulimwengu. Na kama Yesu alikupenda, jioni ya leo atakulinda kwa sababu anakupenda. Atakupa mahitaji yako kwa sababu anakupenda. Ataondoa stresi zako kwa sababu anakupenda. Atakupigania kwa sababu anakupenda. Atakuinua tena uliyeanguka kwa sababu anakupenda. Tunaye Baba anayetupenda, na kwa sababu tunaye Baba anayetupenda akakunyanyue katika jina la Yesu. Katika siku 10 za maombi ukanyanyuliwe tena katika jina la Yesu. Hawa akaondoka na tunda, akaanza kumwambia Adamu, baby, unajua mama akiwa anataka kukukonvince ili utumie zile pesa vizuri, haji kifarafara. Mama lazima aje na maneno yaliyopangika. Mume wangu nakupenda. Ukiona nakupenda nyingi mume wangu, jua mama anataka kuchomeka hoja. Huwa hawaji hivi hivi kiovyo ovyo. Na hii wanaifahamu waliooa, wale mabachela mnaochelewa kuoa, hii huwezi kuipata. Ukiona tu maji siku hiyo tunanukia iliki, ukiona kachupa kachai jua oho, kuna ajenda, kuna ajenda inakuja. Sasa Hawa anapokwenda kwa Adamu anaanza kumweleza Patriarch and Prophets. Anasema Adamu hakukonvisiwa na nyoka kula wala na Hawa, ila alipokonya tunda akala na kusema bora tufe wote. Adamu alipokula wakawa uchi. Kwa nini Hawa hakuwa uchi alipokula? Kwa nini hakuhisi hatia alipokula? Kwa nini Adamu alipokula ndio akawa uchi? Hii ni teolojia nyingine, nitawaeleza wakati mwingine, lakini nataka nikwambie tu chanzo cha matatizo ya bustani ya Edeni sio mwanamke bali ni mwanaume. Kina mama, Bwana asifiwe. Yaani waliotuletea matatizo ni wanaume. Namba moja, waliachia mkono. Namba mbili, kwa nini Hawa hakuwa uchi alipokula mpaka Adamu alipokula ndio wote wakawa uchi? Pasipo shaka kuna kitu Adamu alitakiwa akifanye, akukifanya kama kuhani. Kumbuka nyakati hizi hakukuwa na makuhani isipokuwa baba wa familia ndiye aliyekuwa anafanyika kuwa kuhani. Rejea kwa Ayubu, watoto wake wanapokuwa katika sherehe mbalimbali alikuwa akiwatolea dhabihu, anafanyika kuhani. Sasa baada ya kuwa uchi, wakachuma majani wakajivika. Walipojivika, Adamu akadhani tatizo la dhambi ameliondoa. Jioni ya leo kuna watu tunaoficha dhambi kwa effort zetu, kwa nguvu zetu. Kuna watu tunaoficha maovu yetu tukitumia utaalamu wetu wa kuongea. Uliniona wapi? Nani aliyeniona? Nani alinipiga picha? Watu wengine tunafunika dhambi hata tunapokwenda katika magesti na wanawake, unaambia tangulia nitakuja. Tunafunika dhambi. Na kuna wengine tunakunywa pombe kimya kimya, tunafunika dhambi tukidhani ya kwamba tuko salama. Wengine tunavuta sigara, unatafuna Big G, unadhani uko salama. Nataka nikwambie tatizo lako la dhambi unaweza kulificha kwangu, unaweza ukaficha kwa jirani yako, Mungu anakuona. Mwandishi mmoja alisema, hata ningeweka kitanda changu kuzimuni, wewe Mungu upo. Hata kama ningejificha chini ya bahari, wewe Mungu upo. Jioni ya leo unapoanza mwaka 2023, mwambie Mungu, ninakuja kwako na dhambi kadhaa wa kadhaa, nifute hatia zangu, nisamehe dhambi zangu. Baada ya hapo, fanya maombi ya kufunga na kuomba, atasikia maombi yako. Sasa baadaye Yesu anashuka kwenye bustani. Yesu kwa upendo kabisa bado akashuka kumtafuta Adamu. Si Adamu aliyemtafuta Yesu, bali ni Yesu aliyemtafuta Adamu. Na Yesu anaita, Adamu, Adamu, uko wapi? Adamu, Adamu, uko wapi? Yesu alijua Adamu alipo, lakini anamwambia Adamu, Adamu, uko wapi? Jioni ya leo kwa jina lako Yesu anakuita, uko wapi? Uko wapi? Mimi kama mchungaji lazima nijioji, nimetenda dhambi ngapi? Na ninapokaa na kutafakari naisikia sauti ikisema, Lumbe, Lumbe, uko wapi? Na hii statement tukiitazama kitiolojia ina maana kadhaa ya kwamba nipo hapa, omba msamaha, mbona unajificha? Usiniogope, mimi ni simba wa kabila ya Yuda ninayebeba dhambi za watu. Tena namuona Yesu akisema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo ya dhambi. Mbona unajificha? Na neema imetangazwa. E Adamu, uko wapi? Njoo ili nikusamehe. Jioni ya leo mwambie Yesu masumbuko yako. Ukitazama kwa upande wa pili, wale ambao tunapitia changamoto za magonjwa, umechoka kuomba, bado anakuuliza uko wapi? Mimi Yesu ni mwamba imara. Wale ambao mnapitia changamoto za kutafuta wachumba na mmekata tamaa, Yesu bado anakuja, uko wapi? Njoo kwangu uniombe, nitakusikia. Wale ambao tunapitia changamoto za ada, shule zimefungua, ada hakuna, mashule yameandaa geti pasi, watoto wako nyumbani. Nataka nitangaze jioni ya leo katika jina lake Yesu ninayetutumikia ya kwamba kufikia Jumatatu watoto wako wataenda shule. Pale ulipokopa utapewa, na pale unapodai utapewa, na pale unapotafuta utapata. Yesu anasema uko wapi? Watoto wako nyumbani, mbona unajificha jificha unililii? Uko wapi? Swali la msingi jioni ya leo. Ninampenda Yesu maana Anatafuta wadhambi, anatafuta watu wenye mahitaji, na anasema, unajua Mungu yuko very technical, hawezi kuprovide mibaraka yako bila wewe kuihitaji. Na ndio maana akaweka mfumo, niombe nami nitatoa. Shetani aliwasilisha kwa wanandoa wake watakatifu dhana ya kwamba wangenufaika kwa kuvunja sheria ya Mungu. Je, hatusikii mawazo yanayofanana na hayo leo? Adamu na Hawa alifanya kosa la kumsikiliza shetani, na aliwashawishi kwamba kile Mungu alichowapatia hakikuwa kinatosha, kwamba ushirika na Mungu katika uhusiano wa karibu na wenye kuaminika haukutosha. Ghafla nchi tulivu ya Edeni sasa ilionekana kuogopesha wale wanandoa wenye hatia. Nchi yenye utulivu ilionekana kuogopesha wale wanandoa wenye hatia. Nyumba yako iliyokuwa na utulivu leo inakuogopesha. Chumba chako kilichokuwa na utulivu leo kinakuogopesha. Leo amani iliyokuwepo kwa ajili ya financially inakuogopesha. Nchi tulivu ya Edeni sasa inaogopesha. Mchumba wako alikuwa na utulivu, sasa anatisha, anaogopesha. Mumeo alikuwa na utulivu, sasa anatisha, anaogopesha. Mgongo wako ulikuwa na utulivu, maumivu ni makali, sasa yanaogopesha. Macho yako yalikuwa na utulivu, leo yanauma, yanaogopesha. Vidonda vyako vya tumbo vilikuwa viumi, sasa vinauma, vinaogopesha. Uvimbe haukuwepo, leo upo, unaogopesha. Nchi ya Edeni iliyokuwa na utulivu leo inaogopesha mpaka mtu anajificha. Inawezekana unapitia changamoto zinazoogopesha. Machozi imekuwa sehemu ya maisha yako, huzuni zimekuwa sehemu ya maisha yako, maumivu yamekuwa sehemu ya maisha yako, hofu imekuwa sehemu ya maisha yako, hadi ofisi uliopo inaogopesha, inaogopesha kwa mambo yake. Tenda ulizokuwa unapata leo hazipo, zinaogopesha. Usikate tamaa. Yesu alipoona Adamu yupo kwenye mazingira yanaogopesha, alishuka. Na Yesu akishuka huwa ashuki mwenyewe. Angalia kwenye Ufunuo, anapokuja wingu la malaika linaambatana naye. Nilikuwa ninaona ziara ya rais anapokwenda sehemu, anakuwa na waziri wa kilimo, waziri wa ulinzi, waziri wa mambo ya ndani. Ili swali linapoulizwa kwa wizara yote amwambie tu jibu, jibu. Kuna wakati anatembea hadi na keshia, nipe milioni 5 wape. Rais anapokwenda sehemu anakwenda na watu zaidi ya 100, kila mtu kumsaidia vitengo mbalimbali. Ikiwa rais anakuwa hivyo, Yesu anaposhuka ashuki peke yake mahala panapoogopesha, mahala palipokutisha. Anaposhuka anashuka na malaika ambaye ni daktari mkuu ambaye atakuponya magonjwa yako. Anashuka na malaika mwingine ambaye yeye kazi yake ni kusababisha loan zilizokwama zitoke. Anashuka na malaika wa vitengo mbalimbali, na yeye anaamrisha tu apewe bahasha yake, apewe bahasha yake. Na ninawaambia jioni ya leo, katika siku hii ya maombi, malaika wako pale mlangoni, wako pale mlangoni kumpa mtu bahasha ya kile ulichokiomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wapo hapa kutoa bahasha. Somo letu linasema uko wapi? Ameshuka katika kanisa la Segerea kututafuta. Shetani bado anadai kuna kitu Mungu anatuficha, kwamba Mungu hawezi kuaminiwa, kwamba Mungu hatoshi. Nataka nikwambie usimsikilize shetani. Tunaye Mungu anayesikiliza maombi. Mungu atubariki sana. Katika somo la leo tunapoendelea kumtafuta, mwandishi mmoja alisema, mpendwa Yesu, tunakushukuru kwa hali ya moyo ulioumbwa upya, moyo unaomtafuta Mungu na kumsubiri katika nyakati za uhitaji na nyakati za kujawa. Tunakuomba utimize ahadi yako ya moyo mpya wenye upendo mpya kwako. Mwandishi mwingine akaandika, Mungu, akili zetu zinastaajabu kwamba unaweza kudai kuwa sisi ni wako baada ya sisi kukuacha. Asante kwa kutufunika kwa maisha Makamilifu ya Kristo. Unapomwacha Yesu, yeye bado anatutafuta. Jioni ya leo tunaenda kwenye maombi. Ninajua kuna boksi la maombi na ninaita wainjilisti wote waliopo kwenye hili kanisa, hebu wasimame juu. Wainjilisti, wainjilisti, wahubiri wenzangu, wainjilisti, mpo humu? Njoo mwinjilisti. Wazee wa kanisa walioko mpita mbele. Ninaomba hilo boksi la maombi lije hapa. Ndugu zangu, nataka kuambia hizi siku 10 za maombi zina majibu kuliko kawaida, maana dunia yote inaomba, na kama dunia yote inaomba, Mungu amepay attention kusikiza maombi ya Waadventista. Huu ni wakati madhubuti wa kumwambia Mungu. Tunapoimba wimbo umechokaje, umesumbuka, mwambie Yesu sumbuko lako. Box inapokuja hapa tutaendelea kumuita Mungu. Na wale jioni ya leo wanaosema Yesu nitafute. Kwenye kukutafuta kuna teolojia mbili. Namba moja, kukutafuta kwa sababu wewe ni mdhambi akusamee. Namba mbili, kukutafuta maana shida na machozi yako na huzuni zako na mateso yako na magonjwa yako zimekuwa kubwa, sasa unashindwa pa kwenda, anakuja pia kukutafuta. Sema Yesu nitafute kwa namna yote ile, nipo tayari, ninaitika. Nyosha mkono wako wa kulia juu, simama pamoja nami, simama pamoja nami. Na unaposhusha mkono wako sasa, unaposimama pamoja nami, tutaimba Usinipite Mwokozi. Na tunapoimba huu wimbo, wale wachache wanaotamani leo kumwambia Yesu, unajua tunapoita wito wa kupita mbele, si kwamba ukiwa hapo Yesu asikii, lakini unapopita mbele maana yake ninakukiri mbele za watu kuwa unaweza. Na yeye anasema nami nakukiri mbele za Mungu Baba kwamba wewe haukunificha mbele za watu, lakini unayejificha, Yesu naye anasema nitakukana mbele za Baba. Lakini jioni ya leo unapopita mbele, maana yake Mungu, I surrender all to Jesus. Wewe rais anaweza akasema wewe njoo, wewe hebu ongea, ukabaki huko, si utaona watu wamekushika, wamekusogeza mbele. Huwezi kuongea na rais huko kwenye umati huko. Kama unamheshimu rais kwenye umati unasogea mbele. Baba yetu je, unapita mbele kumwambia I surrender all to Jesus. Ndio maana ya kupiga magoti unapoomba ama kusimama na kufumba macho, maana yake nanyenyekea, I surrender all to Jesus. Yesu unayetuita I surrender all. Tuimbe wimbo Usinipite Mwokozi, na anayejisikia sasa atapita mbele. Usinipite Mwokozi, unapozuru wengine, usinipite Bwana, Bwana naomba unisikie, unapozuru wengine, usinipite. Nitaomba wazee wote wa kanisa tushike hili boksi la maombi. Sijui tutakuwa hapo pembeni, tulipandishe hapo juu. Sisi kazi yetu itakuwa ni kuombea maombi yaliyopo umu, maombi yaliyoko umu. Lakini wainjilisti, mwinjilisti utafanya ombi fupi, na mwinjilisti Pastor Huruma, mchungaji wetu ninayekuheshimu sana, utafanya pia ombi, kisha mimi nitamalizia kwa ombi. Na wakati wa ombi Maombi haya yakifanyika, tutainamisha nyuso zetu ili tuweze kuomba. Kwa hiyo sisi huku mbele tutapiga magoti, ninyi simameni tu, msiwe na hofu.
Tuombe. Baba yetu mwema uishiye juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa namna ya pekee katika jioni ya leo. Wana na binti zako wamesogea mbele zako wakitambua ya kwamba hawana mtu mwingine awezaye kuwasaidia isipokuwa wewe Baba wa mbinguni. Na wamekuja wakiwa na dhiki, wakiwa na matatizo, wakiwa na maombi na mahitaji yao, ili Yesu wewe ukawatendee makuu. Na kwa sababu hiyo Yesu naomba ukawabariki katika mahitaji yao. Walioomba kwamba washinde dhambi wapatie ushindi wa dhambi. Walioomba wapate watoto, Yesu wapatie watoto. Walioomba kufaulu mitihani wasaidie. Walioomba kupata kazi wapatie kazi. Walioomba kupona magonjwa, Yesu kawaponye. Walioomba katika msaada wa ndoa, Yesu kawasaidie katika ndoa zao. Walioomba kushinda kesi, Baba washindie. Walioomba kushinda majaribu na mambo mengine, Yesu kawatendee sawa na mapenzi yako. Wameandika katika barua hizi, lakini wewe ndiye unayeweza kuzisoma na ukawajibu sawa na mapenzi yako. Baba, tusaidie, tukubali, lakini tusamehe makosa yetu tunayowaza, tunayotenda, hata tunayofikiri, tunayozungumza pia. Na wakati mwingine mtumishi wako anapoendelea kuomba, wewe ukajibu sasa na mapenzi yako. Katika jina lako Yesu nakushukuru. Amina.
Amen. Takatifu, mtakatifu, mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Baba milele, jina lako litukuzwe sana. Asante kwa ibada hii ya pekee ya siku hii ya leo. Asante kwa namna ambavyo umeendelea kutupigania na umetupatia tena fursa nyingine katika hizi siku 10 kuendelea kuketi miguuni pako, tuisikie sauti yako Mungu wetu. Nasi katika ibada hii ya leo tunakuletea maombi ya shukurani, maombi ya kukusifu ya kwamba hakuna Mungu kama wewe tunayekuabudu jioni ya leo. Jina lako litukuzwe sana. Na jioni hii ya leo Mungu wetu tunapiga magoti, wengine wakiwa wamesimama, wazee wa kanisa wakiwa wameshika lile boksi. Mungu wetu tunaleta maombi mengi mbele zako. Wewe ni Mungu unayesikia, wewe ni Mungu unayejibu, wewe ni Mungu unayetutendea mema. Na katika siku ya leo maombi tunapoleta kwako Mungu wetu, tunaamini ya kwamba utakwenda kututendea sawasawa na mapenzi yako. Asante kwa ajili ya nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inatawala katika ibada hii ya leo. Asante kwa ajili ya pasta na somo aliyotuletea, tumeisikia sauti yako. Na jioni ya leo Mungu wetu tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ikakae kwa kila mmoja wetu. Tunaomba nguvu katika siku 10, kila mmoja akapokee nguvu ya uwezo kutoka mbinguni, ili tukafanyie kazi na siku yetu tutakapokuja sote tukafai kuingia katika makao ya milele. Asante, tunajikabidhi mikononi mwako jioni ya leo. Waliokuja wakiwa wagonjwa wakapone katika jina la Yesu Kristo. Wengine wenye shida mbalimbali wakapokee nguvu ya uponyaji na nguvu ya dhambi ikakome katika maisha yetu. Tunaomba na kushukuru tukiamini umetenda, utatutendea makubwa katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Baba, katika jina la Yesu, nasikia sauti yako na nguvu katika kanisa hili. Shuka ukafute machozi yetu. Shuka katuondolee stress na mawazo. Kuna binti ameumizwa na biashara, kaumizwa na mwenzi, kaumizwa na wazazi. Kuna mama kaumizwa na watoto wake wasiotaka kusali, wanaokunywa pombe. Kuna baba anawaza, mbona mwanangu kila siku anagombana kwenye ndoa, yuko hapa. Wengine tumeumizwa na makampuni yetu, wengine biashara zetu, na tumejikuta ni watu wenye misongo na mawazo. Mioyo inakwenda mbio. Tusipokuja kanisani, tukiwa nyumbani ni mawazo mpaka tunapitiliza kwenye vituo vya daladala. Mioyo inakwenda mbio, tunahisi vitu vinatuchoma, na unawaza hili jambo mpaka lini? Katika jina la Yesu, umenituma jioni ya leo kuwaambia watoto wako ya kwamba wakutegemee wewe tu, na utatua mizigo yetu. Tua mizigo yetu Yesu, katika jina la Yesu.
Wale wenye kesi kawatetee. Hata kama kuna mtu anadaiwa kweli alikopa pesa, kamtetee. Wewe ni Mungu wa wadhambi unayesaidia watoto wako. Kuna watu hapa hawana kodi za nyumba, kawasaidie. Wengine wana mauvimbe, kayaondoe. Wengine ni maumivu ya nyonga na migongo, kawatibu. Wengine ni matezi dume, kawaponye. Wengine ni shingo, kawaponye. Wengine ni vichwa, kawaponye. Baba, asante katika jina la Yesu Kristo, amina. Wakati mitambo ikienda off, washiriki wote tutabaki, maana nina matangazo kadhaa. Asante Yesu, asante.